Nataka kuongea kuhusu taa na mwanga wake. Hebu sema taa na mwanga wake. Taa na mwanga wake. Mungu ametupa neema ya kuona nuru nyakati zote. Tunaona mwanga mchana, tunaona mwanga usiku, na hatujui nini anafanya, ila huo ndio uweza wa Mungu wetu. Tunaona na tunajisikia vizuri. Na mimi nataka kuongelea kidogo tu kuhusu taa ambayo ni neno la Mungu, kama Mfalme Daudi alivyosema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Lakini kabla sijamsoma Mfalme Daudi, mimi mwenyewe nimekuwa nikiwaza sana kuhusu neema hii ambayo mimi nimepata ya kumjua Kristo Yesu na nguvu zake na uweza wake siku hizi za maisha yangu. Nawaza zamani na hata sasa tunaongea kwamba wazee wetu waliopita wamekuwa wakifanya kama nguvu za giza tu na kutambika na kufanya mambo ya ajabu ajabu ambayo yametuweka leo kwenye vifungo na taabu tunazoziona maishani, si ndio? Tunajua hivyo. Lakini ninawaza kuna wazee pia ambao walimjua Mungu kati ya hao, wakaitunza nuru, wakaitunza taa ya Mungu Baba, ikaishi hata leo mimi nikakutwa nikaweza kupata neema. Wewe labda unafikiri hivyo pia, si ndio? Lazima iwe kuna mtu ambaye ametunza wokovu wake, ametunza nuru hiyo mpaka wewe ukapata neema hii ya kumjua Mungu. Kwa sababu kama sivyo usingekuwa hapa. Kama sivyo usingeweza kupata hiyo neema. Kwa hiyo hatuwezi kusema tu wale wazee walikuwa watu waovu tu. Walikuwepo pia wazee waliomcha Mungu. Kama tunavyoona leo katika kizazi chetu, kuna wazee, kuna watu wenye umri sasa wanaomcha Mungu na wanatunza neno la Mungu liwe kama taa na mwanga mkubwa kwa kizazi kijacho. Si ndio? Naomba tuwe pamoja ili tusikilizane vizuri. Na wale waliolitunza neno la Mungu naweza kuwafananisha pia kama tunavyosoma habari za wana wa Israeli. Si ndio? Walipotoka Misri waliona mwanga mbele yao. Mungu aliwaongoza usiku kwa nguzo yenye moto, wakiongozwa na Musa mtumishi wa Mungu. Si ndio? Wakatembea, wakaiangalia hiyo nguzo, wakaona mwanga, wakaufuata. Na hiyo ni kwa sababu Musa alitamani Mungu atembee mbele yake, aende naye. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ilitimizwa kwa nguzo ile kutembea mbele wakati wa usiku, na mchana wingu la giza, ili katika nuru lionekane giza fulani hivi la wingu litembee mbele ya mtumishi wake, ajue Mungu yuko pamoja naye. Si ndio? Na ndivyo ilivyokuwa, wakamwamini Mungu. Mpaka leo hii kuna imani kwa sababu ya watu wale. Mpaka leo hii kuna watu tunamwamini Mungu kwa sababu ya kitu wana wa Israeli walichofanyiwa. Hao ndio wazee wa zamani ambao baadhi yao tunaweza kujivunia na kusema kwamba walimcha Mungu wakatunza mwanga wa taa hii ambayo ni neno la Mungu. Cha ajabu ni kwamba Mungu anazungumza tu kwa neno. Anasema tu. Kule kwa wana wa Israeli, kwa wazee hao aliongea, akajibu. Hata Musa alipoomba uende nami, alimjibu nitaenda nawe na nitakupa raha njiani. Na Mungu alimsaidia akamshinda mazito yaliyokuwepo, hata imani yake ikawa kubwa. Na katika taa kuna taa kubwa na kuna taa ndogo. Sisi hapa tunaweza kuwa kama taa ndogo, lakini zinawaka na kutoa mwanga wake. Haleluya. Unajisikia kama unatoa mwanga? Yes, ukisema kwa kuchangamka unanitia moyo hapa. Naam, sisi ni taa ndogo kwa sababu neno la Mungu limeingizwa ndani yetu. Tunalifuata na tunalisikia, si ndio? Taa ndogo hutoa mwanga mdogo, lakini taa kubwa inatoa mwanga mkubwa unaotosha kwa watu hapa ndani na hata nje wakapata mwanga. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Mfalme Daudi katika Zaburi hiyo ya 119 mstari wa 5, katika mapito yake mengi, katika vita vyake vingi, katika mambo mbalimbali aliyoyaona maishani, mwisho wa siku alipoona ufalme wake umekuwa, alijua Mungu na neno lake ni taa ya mwanga wake njiani. Wangapi wanajua hadithi ya Daudi? Daudi hata mfalme nabii yule alipotumwa kwake Nabii Samuel kwenda kumtia mafuta mtoto wa mzee Yese, walipofika nyumbani wakawaona watu wakubwa wakubwa wakawachagua, lakini Mungu alimchagua Daudi na hakuwepo, si ndio? Alikuwa machungani anachunga kondoo za baba yake, hakuonekana kama alifaa kwa sababu bado taa haijajulikana kwake. Lakini ilivyoendelea kukua baada ya kupakwa mafuta, aliona mambo ya ajabu yakibadilika katika maisha yake. Hata katika utulivu wake akasema, neno lako Mungu nimetambua sasa ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Na kuleta mpaka mahali ambapo utasema maneno haya na Mfalme Daudi. Kwa sababu ukiisha kupita, wewe pia ukirudi nyuma ukiwaza maisha yako kabla hujaijua ngurumo au hujamfahamu nabii mkuu, unaweza kujua kama ulikuwa gizani sana, si ndio? Lakini baada ya siku unaona jinsi unavyobadilika siku baada ya siku. Kwa hiyo unaweza kusema na Mfalme Daudi baada ya mabadiliko yake makubwa kutoka utoto wa kuchunga kondoo na kupigana na dubu mpaka anapokutana na ufalme na kuishi vizuri kwa fahari yote tunayosoma. Halafu anasema sasa Mungu, nimetambua ya kwamba neno lako, hebu sema na mimi, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Unaweza kurudia tena, neno lako. Unapokuwa ukijua hilo jambo ni hakika, unasema kwa moyo. Maana mpaka aandike, na leo sisi tunajifunza. Kaa tafadhali. Aandike na sisi leo tunajifunza, tunatambua ya kwamba tumepata hatua na hatupotei njia. Mfalme Daudi katika kutembea kwake na nuru hiyo alimjua Mungu sana. Katika Zaburi amesema maneno mengi mengi mengi. Mkabidhi Bwana njia zako nawe utathibitika. Mambo mengi mengi utafanikiwa unapokuwa umewajua manabii zake na kutambua uwezo wa Mungu ulio katika neno lake. Neno lako ni taa ya miguu yangu na njia yangu. Na akafanyika kiongozi aliyewaongoza wengi na hakuna aliyepotea njia kipindi chake. Haleluya. Naam, nimekuja kusema kuhusu wana wa Israeli na nguzo ya moto. Wote waliopenda uongozi wa Musa walikaa salama na walijaa imani, wakamwamini Musa, wakamwamini Mungu wake, wakatembea wakiwa na utulivu. Hatusemi kwamba hakukuwa na mambo mabaya yaliyofanyika, lakini mbegu huwa inahifadhiwa kwa wote wenye imani na wanaotaka. Na tunapokosea pia hatusimami kwenye makosa, tunaamka tunaenda mbele, maana ndio tunaitwa mwenye haki wa Mungu huinuka mara nyingi, si ndio? Hatukai mahali pamoja. Musa akawaongoza wale kwa nuru ile ambayo naye tunamsema kama ni taa kubwa. Wakatunza mbegu ya neno la Mungu, limekuja mpaka wakati wa kizazi chote hicho, hata tunapokutwa sisi sasa. Ungejua ninakupeleka wapi, unaelewa? Umeshaelewa ninakupeleka wapi? Haleluya! Mungu ametusaidia. Mungu ametukumbuka kizazi hiki. Mungu ametambua ya kwamba tupo na tunaishi. Mungu ametaka sisi tudumu na tuwe kama kizazi kitakachokuwa mbegu kwa wengine. Tunawaona watoto wetu wadogo, tunaona wengine walio tumboni na wengine watazaliwa, lakini sisi ndio tutakaofanyika sasa nuru na taa kwao, kwa sababu iko taa kubwa ambayo Mungu ameihifadhi. Keti tafadhali.
Iko taa kubwa ambayo Mungu ameihifadhi na yenyewe imependa kutulia. Taa ni kitu ambacho hakiwezi kufanya kazi chenyewe bila kukubali mafuta yawekwe ndani yake. Inapowekwa mafuta na Mungu Baba, inawaka na kila mtu anapata nuru. Nabii mkuu baba yetu, nabii mkuu baba yetu, mapito yake yamekuwa mengi. Alionekana kama alitembea katika giza kabla ya kufika mahali alipo sasa hivi. Jana nimekuwa nikisikiliza kwenye redio, watu wanasikia vibaya mpaka wanachefukwa. Kwa mfano, mtu kweli anapiga simu anasema, kwa nini mnamsifu mwanadamu kiasi hiki? Hawa watu wa kale wote ninaowasema hapa, sifa yao ipo kwa sababu Mungu amesema tusisahau kuwaheshimu watu ambao tumejifunza kwao. Kama hatuwasahau hao, tunawataja. Tunamtaja Ibrahimu, tunamtaja Musa, tunamtaja Yakobo, tunamtaja Eliya, tunamtaja kila mtu, lakini leo hawapo. Kuna mtu anataka tuendelee kuwataja wale tu, na anajisikia vibaya ukiongea kitu kuhusu baba mheshimiwa nabii mkuu. Sidhani kama kuna mtu angesema habari zake kama hakuona kitu kilifanyika, si ndio? Nimeangalia pia picha ya maisha ya Yesu. Ukiona kidogo jinsi wanavyomlaumu, ile ni movie lakini inaweza kukuletea maana. Ukiangalia jinsi watu wanavyomlaumu, anasema nasema kweli na ushuhuda wangu ni wa kweli, lakini ninyi mnanivunjia heshima. Wale watu wanamfanyia vibaya na ni wakuu wa mahekalu, watu wanaowaongoza wengine, watu waliolijua neno la Mungu tangu mwanzo, watu waliosoma katika vyuo, ili vyuo vya Biblia, vyuo vya kujua maneno ya Mungu ili yakae kwenye akili zao na mioyo yao, wafundishe watu wengine. Kijana huyu Yesu ambaye Mungu alimtuma kwa utukufu mwingi kiasi hiki, ameleta hiyo habari njema yenye nuru na mwanga mwingi, lakini walijisikia vibaya wakamuinukia na kutaka kumuua. Leo hii kwetu sisi ni nani? Kitu hicho hicho wanataka kukifanya kwa baba mheshimiwa. Kweli inaonekana kwa macho wakati huu, si ndio? Kila mtu anaona matendo yake, kila mtu anafahamu. Na maneno ambayo tumekwisha kufundishwa naye ni imani kuu ya kulishika neno la Mungu ili nuru isituache. Macho yetu yapate nuru ya kuona kwa uhakika. Kwa sababu masimulizi yote tuliyokwisha kusimuliwa katika makanisa, hata nikisema habari za wazee wetu hawa waliopita, waliotunza neno la Mungu mpaka sisi tukawepo, wamepita hawapo. Na wengine hatukuwafahamu kabisa. Hatuwezi kusema tuliona sura zao, hatuwezi kusema tuliona kazi zao kwa macho. Tunasoma na kuamini, si ndio? Lakini tuna mtu ambaye Mungu amemsimamisha mbele yetu, na sasa ndani yake Yesu Kristo anaishi na nuru yake, na akitamka hapa tunaamini na kufuata. Kuna mahali Paulo alisema, ambaye ni Paulo mtakatifu, watu wengi wanamwamini na ukimtaja watu wanasujudu. Alisema, nifuateni mimi Paulo kama mimi nimfuatavyo Kristo. Kulikuwa na ugomvi gani? Hakuna. Aliaminika kama mtumishi, mtu wa Mungu, akaitwa Mtakatifu Paulo. Lakini kizazi chetu sisi hapa hatukumuona Paulo, lakini tunasoma habari zake, tunaamini na kumfuata, na tungependa kumtetea kiasi cha kumpiga mawe mheshimiwa nabii mkuu. Kizazi cha Paulo kimepita, hiki ni kizazi cha nabii mkuu sasa. Huu ni wakati wake. Huu ni wakati wake. Kazi yetu ni kuamini neno la Mungu analolisema kwa usahihi na kuiangalia nuru anayoiwasha kwetu na kuona jinsi taa yake imejaa mafuta, tutamani kumfuata sasa, sio kumfuata Paulo ambaye hatukumjua. Paulo tunasoma kama kivuli na halafu tunaamini na kujua pia jinsi ya kumwamini huyu Paulo ambaye anaishi, kama tungemuita Paulo, si ndio? Hivi kuna michezo ile tunapeana vijiti kwa kukimbia. Sasa kijiti amepewa nani? Nabii mkuu. Kwa nini tutajisikia vibaya tunamtaka Paulo mfu awe na hicho kijiti hata sasa? Kwa nini tunasikia vibaya? Na jambo linalonisikitisha mimi ni watumishi wa Mungu, watu wasimamao madhabahuni na kusema habari za Yesu. Hilo jambo sio zuri. Hilo jambo sio zuri. Lakini kwetu, ili nisibaki hapo, Mungu asifiwe ya kwamba ametupa sisi mwanga mkubwa namna hii. Mwanga mkubwa namna hii. Na baba anaongea kwa nguvu kwa sababu ametambua. Baba anayo akili, nilishawaambia tena. Anayo akili kubwa sana. Na moyo wake umejaa maneno ya Mungu, umejaa kumpenda Mungu. Hivi karibuni kuna clip inaonyeshwa sasa ambayo inaonyesha maisha yake kwa kifupi kwa njia ya picha. Mkimwangalia mnaweza kujua mtu huyu amejitolea kuwa wa Mungu. Jana walikuwa wanasema kwenye redio wakimwambia mzee Gayo, tunataka sasa ufanikiwe mwili wako kama roho yako ilivyofanikiwa. Huyu baba kama angetaka kukata tamaa na kuiacha njia ya Mungu, ni huko kama mnavyoangalia. Wangapi wameona hiki kipicha? Wengi, na wengi, na wengi mtaendelea kuona. Alikuwa kijana akamtumikia Mungu kwa moyo wake katika njia mbalimbali za uchovu, za huzuni, za taabu na kila kitu, lakini taa yake haikuzimika. Siku zote alitamani taa yake iwake kwa nguvu, kwa sababu aliona kutoka mbali wapi anaenda. Aliona kutoka mbali, kwa sababu ya Mungu akiwa ndani yako anakuonyesha vitu vyote. Kuvitunza sasa ni kazi. Mungu alimpa neema kutunza kwa kizazi hiki ambacho ni wewe na mimi tuliyesimama hapa. Sisi ni kizazi ambacho macho yetu yanamuona akifanya kazi, macho yetu yanamuona akitenda miujiza mbalimbali kwa mkono mkubwa wa Yesu Kristo ndani yake. Na anamwamini Mungu kwa ukubwa, na kwa imani aliyo nayo anatufundisha sisi kuamini. Anatufundisha sisi tuamini. Na kama huwezi kuamini, umfuate yeye kwa kumtazama, uende nyuma yake kwa imani mpaka amekufikisha mbele za Mungu Baba, ikiwa unataka kufika kwa mkono wake. Taa yake ni kubwa. Ukimwangalia na jinsi ambavyo alijiweka mbele za Mungu, akawa anatuita kutoka huko mbali tulikokuwa. Watu wengi wangemwambia na walimwambia, acha, hii sio, hufanyi vizuri, labda ungetulia. Na maneno mengi ni kwa ajili ya kukatisha mtu tamaa, kwa sababu shetani huwa anajua, akikuangalia unavyofanya kazi, anajua huyu ni hatari kwa maisha yangu. Umenisikia? Shetani akikuangalia wewe na imani yako, shetani akikuangalia jinsi unavyoyashika maneno ya Mungu na akizisikia shuhuda zako kwa watu wengine, anajua wewe ni hatari. Kwa hiyo atapigana na wewe. Shetani huwa hashughuliki na watu ambao hawajui wanakoenda. Kuna watu wengi wamekaa tu na hutasikia wana mapepo, hutasikia wana shida, kwa sababu shetani haoni faida ya kitu atakachopata kwao. Anaangalia ili amwangamize mtu, kama vile wale watu na mfalme Herode alivyohangaika kuwaua watoto wa wakati ule ili ampate mtoto Yesu.
Awe ameharibu kabisa kizazi kitakachozaliwa baada ya Yesu Kristo. Narudia tena, Mungu asifiwe kwa sababu mwanga umetunzwa, mwanga umehifadhiwa, mwanga upo leo unaishi ndani ya baba yetu. Baba amesimama kama mtu ambaye anajua anakoenda, na akikwambia twende anajua atakufikisha. Mungu amekuwa akiyabadilisha maisha yake siku baada ya siku. Ninyi ni mashahidi kwa watu walioanza hii huduma, wanaweza kujua walimkutaje, walimuonaje, lakini ameshikilia neema ya Mungu, amekiri, ameongea kwa imani mpaka Mungu ametimiza mambo yote. Kwa mfano, nikisema neno moja tu kuhusu ushuhuda wake wa mambo ya sadaka na hivi, ya kwamba tunapokuwa ibadani mtu fulani anangoja senti iliyokusanywa ili aipate alishe familia yake, na yeye mwenyewe anaihitaji kwa ajili ya familia yake, lakini alikuwa tayari kutoa akijua Mungu anayo akiba, na Mungu alimwekea akiba mpaka leo, si ndio? Na moyo wake umeendelea kutoa na kutoa na kutoa, kwa sababu aliamini kabisa ya kwamba Mungu ambaye amekuwa akimtumikia na akifanya kazi kwa moyo kiasi hiki hatamwacha. Kwa hiyo ameangaza tangu siku zake na mpaka leo nuru hii imekuwa ikifika kwetu. Sasa kitu ninachokisema nataka tumsikie kwa neno moja tu kifupi hivi kama sekunde chache, akisema sasa hii ni imani ya kushika. Ametufundisha imani, kwa hiyo kila mtu sasa ashike hii imani, iwe taa, iwe mwanga kwake, imuongoze, impatie mahitaji yake, ikufanye wewe usiwe mdhaifu tena. Na tena anaposimama mbele yako unajua yeye ni baba mkuu, baba mwenye nguvu, ananiongoza. Ukiongozwa na mtu ambaye unajua anayo akili, ana moyo ulio safi na moyo uliojaa uongozi, unajua hutapotea. Imani sasa ya kufuata, shika hiyo ili usipotee njia. Na tunapomfuata hatutapotea, hatutapotea. Hebu tusikilize maneno machache haya kidogo tafadhali. Anayatamka kwa moyo sana. Unaweza kuketi usikilize vizuri.
Kuwa imara katika imani yako. Ni nyakati unapaswa kuwa imara. Ni nyakati kila mtu akamate kile alichokijua kuhusu imani hii na kumletea mtu yoyote ajaye, hata kama ni mgeni. Lazima ukamate imani sasa, sio mambo ya mchezo tena.
Unaona ni kipande kidogo tu lakini chenye nguvu. Lazima ukamate imani sasa, kwa sababu hapo nje kuna watu ambao wangetaka tusije hapa Ngurumo. Kuna watu wangetaka tuiache imani yetu. Kuna watu wangetaka tuonekane tumepotea na kuwa fukara kabisa. Lakini baba hapa anasema ni wakati sasa wa kushika imani na kuifuata. Na ndipo nuru yako ambayo amekufundisha itang'aa kwa ajili yako wewe mwenyewe na kwa ajili ya watu wengine. Sisi ni lazima tutunze nuru hii, tuje tuitwe wazee wa baadaye kwa vizazi vyetu vinavyokuja. Watoto wetu, wajukuu zetu na wajukuu wa wajukuu zetu waseme wako watu waliofundishwa na nabii mkuu wakawa mwanga, wameitunza imani na sisi leo tumezaliwa. Labda hapa atakuwa ni mtu, kitukuu changu kimesimama kinasema, nashukuru bibi aliitunza imani, nashukuru bibi alisema maneno makuu ya Mungu, nashukuru babu alitamka maneno makuu, na leo sisi tumezaliwa. Tuzaliwe upya kwenye neema hii, tuzaliwe upya kwenye nuru hii, tushike maneno ya Mungu na kuto kutetereka tunaposikia watu wakitusukumia maneno ya aina mbalimbali. Tushike njia kama alivyoishika nabii mkuu, akatuongoza siku za maisha yake, akatuongoza kwa moyo uliojaa imani, na akaiwasha taa yake imejaa mafuta ya kukutosha wewe kuona mwanga. Katika jina la Yesu hatutapotea njia tukiwa naye. Amen. Amen.